Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku pamoja na Marioo. Mwijaku Chawa, Mwijaku Chawa. Mwijaku bana ameweza kuposti video kama mbili hivi kama sio tatu, alipokuwa kwenye nyumba ya Marioo na akaanza kumsifia, akamwambia Mwijaku, mimi nimetembea kwenye nyumba za mastaa wengi, nimetembea kwenye nyumba za wasanii wengi wa Tanzania, lakini kwako aisee, unaishi, una nyumba kali, una mazingira safi, yaani kiukweli hakuna msanii yoyote ambaye anakufikia. Yaani Mwijaku akishaona msanii yoyote anafanya vizuri, ana hiti, ana trendi, lazima awe karibu naye ili aweze kupata chochote. Ndio maisha yake hayo. Kwa unakuta Mwijaku kwa mwezi anakuwa ameingiza hela nyingi sana kupitia mdomo wake na kusifia wasanii. Unajua pia wasanii wanapenda sana kuwekwa mjini, kusifiwa sifiwa hivi, wewe ni hatari. Kwa hiyo Marioo bana, mwisho wa siku akishakusifia, kina Mwijaku akishakusifia Baba Levo, Mwijaku akishakusifia mwisho wa siku lazima waombe pesa, lazima waombe chochote. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanakifanyaga hawa washikaji. Sasa tuangalie hizo video ambazo Mwijaku ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, akiwa na Marioo, akiwa ndani kwa Marioo, akiwa mle ndani na akawa anamsifia kweli kweli. Alafu tuone pia aliandika nini.
Nipo kwa superstar, msanii ghali expensive, msanii expensive Marioo. Nipo kwa msanii ghali Marioo, mgorofa mjumba huu hapo. Wakina dada anatakiwa mwanamke aje kuishi hapa. Nipo kwa msanii ghali expensive Marioo. Njoo baba. Odi. Odi. Nipo kwa msanii ghali expensive Marioo. Mwana huyu hapo Marioo. Bwana kwa umepumzika. Vipi?
Kwa sana.
Msanii ghali kapumzika, mambo ya scrub scrub nini?
Unajua maandalizi upoaji.
Upwaji. Mambo ya tarehe 28.
Tarehe 28.
Upo na shemeji uko mwenyewe.
Aniwe mwenyewe.
Oya, ninachompendea ndugu yangu Marioo kitu kimoja. Ngoja niwaambie. Nimemkuta nyumbani, msanii unatakiwa upumzike nyumbani. Unapumzika nyumbani kama saizi amekaa zake anafanya zake matengenezo ya uso nini ya kupoa. Inua gaga, inua gaga baba, inua gaga. Inua gaga baba, inua gaga Marioo, inua gaga. Inua gaga baba. Inua gaga, kanyaga twende, kanyaga twende baba. Kanyaga twende, kanyaga twende tarehe 28 baba. Kanyaga twende. Wakati nyinyi mmekaa mnarusha na vijembe kufanya bongo flava kama taarabu, Marioo ametulia nyumbani kwake anapata upepo huku anajiandaa na show yake kubwa. Mwanangu hapa.
Nashukuru ndugu yangu.
Inua gaga, inua gaga, kanyaga twende baba.
Unajua nachokifanya sasa hivi mazoezi sana, maji mengi, no sex, yani relax.
Ngoja.
Tarehe 28 pale sio itakuwa
Ngoja, ngoja Marioo, ngoja Marioo. Unafanya sana mazoezi, maji mengi, no sex.
mazoezi. Maji mengi sana. No sex. Yes.
Kweli hamna binti ndani?
Hakuna binti yoyote.
No sex.
Jana sio wewe ni kwa ajili ya tarehe 28 mwezi wa 6.
Tarehe 28. My brotherhood, my brother from another mother. Anainua gaga, no sex. Anainua nyayo. Naposema gaga ni unyayo. Anainua unyayo, anakanyaga. Anakanyaga mbele. Inua gaga Marioo. Inua gaga baba. Inua gaga Marioo. Kapumzika hapa. Expensive life. Msanii unatakiwa uishi hivyo, sio unaishi kwenye kibanda. Expensive life. Mama, ngoja nikae kwenye kochi kwa. Haya ndio maisha. Ukiambia msanii ndio huyu. Cut. Narudia tena. Narudia tena. Msanii ghali unataka kuishi kiasi. Usipokee. Usipokee, huu ni muda wa kukanyaga gaga. Marioo yupo tayari kukanyaga gaga. Ndugu yangu mimi nikupongeze kwanza Marioo. Haya unaishi ndugu yangu.
Asante.
Marioo unaishi.
Nashukuru.
Unaishi ndugu yangu, unaishi Marioo, unaishi. Nimetembea nyumba nyingi za wasanii. Nikupita nyumba nyingi za wasanii natembea. Mpumbavu unaishi. Na nipe mguu, nipe mguu, nipe mguu, nipe mguu, nipe mguu. Kanyaga gaga baba. Kanyaga gaga, kanyaga. Kanyaga gaga mzigo uende. Marioo huyo hapa. Expensive life. Nimekuja kwenye kasi lake. Watu wa kike mnangoja nini? Anatakiwa apatikane binti mzuri hapa. Mwenye nyama zake. Nikija kama hivi anatuandalia juice chai.
Tell them, tell them, waambie.
Bwana anatakiwa demu mzuri hapa aishi. Demu mzuri anatakiwa nakutafutia mtoto mmoja mweupe wa Kiarabu.
Are you sure?
Mweupe, achana na watoto wa Kiwala bongo bongo. Na kutafutia mtoto mmoja mweupe. Hii nyumba anafaa kama mtoto mweupe, nywele inaanguka hapa. Akifanya hivi Marioo ipo juu hapo.
Mario, mtoto mweupe nakuletea. Tulia, achana bongo, achana na wabongo. Kwa sababu wewe ushakuwa ghali sasa hivi. Huyu ndio msanii pekee hana mipasho kwenye Insta story yake, hana mipasho. Hana mipasho, anafanya kazi. Ushakuandika mipasho hata siku moja? Huwezi kumkuta andika mipasho. Wewe ushamkuta andika mipasho. Wewe sio mtu wa mipasho. Wewe sio mtu wa mipasho. Sio mtu wa mipasho huyu. Expensive life. Hala.
Mwijaku akasema kwamba nyumbani kwa superstar Marioo tajiri kabisa. Sema Marioo anaishi sana. Asante sana Mwijaku. Marioo anaishi, Marioo anaishi. Tena akaposti video nyingine akasema kwamba kanyaga gaga Marioo underscore TZ, wewe ni zaidi ya msanii kwa sasa. Kanyaga twende Marioo, mtoto mweupe haraka. DM hapa, mtoto mweupe haraka DM hapa. Jamani mtoto anaishi, huyu mtoto anaishi. Akaja mwambia kwamba chawa kwenye ubora wako. Ndio maana unakosa hata muda wa kumpa mimba mkeo, kutwa kuzulula kama kuku aliyekatwa kichwa. Yaani ni mjinga, unashindwa kukaa na mke wako ufanye vitu ambavyo ni positive. Wewe kucha kutwa ni kuongelea maisha ya watu tu. Unasema kwamba sema we jamaa, nakukubali sana, unajua kupambana kwelikweli, unajua kupambana. Unasema kwamba miguu ya Marioo jamani, au basi ila hiyo miguu hapana kwa kweli. Sasa mnataka mweupe, ehe, wakati mwenzenu anasema au anapumua tu. Sasa kama mimi mwenyewe namkubali, sio kama Khadija Kopa. Kelele zote kaja kuomba hela, maskini wa Mungu. Yaani Mwijaku unatia aibu kweli kweli, na mke wako ana kazi. Mke wako ana kazi kweli. Sema Mwijaku ni mjanja kuliko Baba Levo na Ichi Baba, anapiga kote kote. Mpunga hawezi lala njaa town hii. Unafika kwa Marioo unachukua 50 alafu unapita kushoto. Mwamba nakuelewa sana mzee baba. Sasa Mwijaku akishamaliza kelele za kusifia halafu asipewe hela, kesho anaenda kwa mwanasheria wake na kulalamika na kusema kwamba yule mwanaume hajanipa hela yangu. Basi yule Mwijaku wewe ni moto. Yaani unahakikisha mtu mpaka umeingia kwenye huo mjengo, tuzo za machawa naomba upewe wewe. Inaonekana ni mtu ambaye unautendea haki uchawa wako vizuri. Wasema nimeangalia miguu ya Marioo mara 10 jamani, du ndo nini jamani cha kujipodoa uso alafu miguu iko hivyo. Wasema jamani mwanamke anatakiwa jamani mwanamke anatakiwa wewe nani? Si uishi naye wewe hapo tena umependezana kweli kweli. Wasema toa mavi, toa umvi kwa kutumia dawa zetu, matangazo. Sasa Mwijaku ni mnafiki kweli. Ameshafika kwa Marioo, anataka pesa tayari hapo. Anamdenda denda Marioo apewe pesa. Mimi ningekuwa Marioo nisingetoa hata shilingi 100. Huyu mwamba huyu nawajua na Baba Levo akifika lazima kugande, utatoa tu hata kama ulikuwa ni hela yako ya kwenda kununua mafuta lazima uitoe. Wasema wewe sema unataka hela tu ya kula, sidhani kama unachomsifia ni cha kweli huyu mzee baba. Wasema kesho kutwa atasema wewe msanii gani anapaka mkorogo. Mwijaku sio mtu wa kumwamini. Leo anakusifia, leo anakusifia kwa maneno mazuri, lakini kesho atakwambia ni msanii ambaye unajipodoa, msanii ambaye haujielewi, unajipaka mikorogo. Mwijaku si wa kumwamini kabisa hata siku moja. Yaani huyu ni basi tu, lakini si wa kumwamini hata siku moja, wala kumpa nafasi aje kwako. Na kwambia Marioo utakuja kunishukuru baadaye. Huyu anasema kwamba nimecheka sana kwa kweli, eti mtoto mweupe. Wasema vua viatu nyumba za watu wewe, kuna mfanya usafi hapo juu anatamani akulambe makofi, unaingia na viatu wakati yeye kashadeki nyumba. Mwijaku chawa kama chawa. Sema narudia kama ndo kasebule kake ako jamani, mbona hakana hazi ya kuwa sebule ya Marioo, mbona ni ya kawaida sana. Halafu huyu msanii miguu yake mbona iko hivyo jamani? Sometimes wewe unavaa basi nguo ambazo si za kuonyesha miili yenu kama hiyo. Sasa kama mwambie aache kujichubua na hiyo nyumba ya kupanga sio ya kwake, tunafahamu. Au tukwambie na mwenye nyumba ni nani? Tunataka tuwaaibishe. Sasa Mwijaku utakuja. Sasa sema huyu Mwijaku hapana jamani, kuna namna hayupo sawa, au basi ngoja nimwache tu. Sema we baba, bado tu kufanyiwa mambo ya ajabu ndio utakuja ujue kwamba wahuni sio watu wazuri. Ni swala la muda tu, acha tukuone. Wasema kwamba japo kuna watu wanakuchukulia poa, ila wewe Mwijaku una karama ya kufanya jambo likawa kubwa.
na likazidi kuwa na thamani kubwa zaidi. Wanakuchukulia poa sana mzee baba, lakini ukweli ni kwamba una kitu ndani yako ambacho watu wengi hawana. Wasema ukilala unakuwa umechoka sana brother, maana kila siku ni makelele, unasifia wanaume wenzako kila siku, kila kukicha. Wasema kaa hilo mwamba huyu bana ni hapana. Halafu mnasema hakuna ajira mjini. Mwoneni Mwijaku alivyojiajiri, yani analuka luka tu mara kwa mara. Kila siku anapata chochote kwa wasanii. Wasanii ni wengi Tanzania. Ukichagua tu msanii wa kuwa chawa wake, basi unaishi maisha mazuri kama Mwijaku. Sema yani huyo MARIOO siku kanaumwa hakana hela ndo katatueleza alikuwa Anasema kwamba nimecheka kwa nguvu walahi. Da kaka, unajua kujifanya mjinga ili upate pesa, na pesa inatafuta kweli kweli, nimeamini wewe Mwijaku ni hatari sana. Sasa Konde amekutimua, Konde hakutaki, umehamia kwa kina MARIOO. Baba Levo mbona haje kupiga promo kwako? Au kwa MARIOO hawapatani na okay. Kwa unajua kipindi kile Baba Levo alibishana na MARIOO kwa sababu ya kusema kwamba eti Mondi hakutaka kumfuata mimi anisainishe. Kwa hiyo Baba Levo akawa amemwandama kweli kweli. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe kumtaka kucheza chapter nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuja kisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Mr. Update wako, tukutane kwa info zaidi. Ciao.